Pride.
Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Leo hii tukiwa katika viunga hivi vya kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo jijini Arusha, maeneo ya Sekei, ikiwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kama ambavyo jana tuliahidi kwamba tutakuja kutoa taarifa inayohusiana na ripoti ya kesi nambari 40 mkwaju mwaka 2020, kesi ya uhujumu uchumi Jamhuri dhidi ya Peter Madeleka. Na kikubwa ambacho jana tulieleza ni kwamba leo hakimu anasikiza shauri hili katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Mheshimiwa Fadhili Mberwa alieleza kwamba angekuja kutoa uamuzi wa mahakama juu ya Peter Madeleka kupewa dhamana kisheria ama hastahili kupewa dhamana kisheria, kwa kuwa kulitokea mvutano kutoka kwenye mawakili upande wa utetezi ambao baada ya kusomwa kwa shauri hili walieleza kwamba wanaiomba mahakama impatie wakili Peter Madeleka dhamana mteja wao huyo, kwa sababu mashtaka anayoshtakiwa nayo yanampa haki kisheria ya yeye kupewa dhamana na mahakama, huku mawakili upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili Upendo Shemkole alieleza mahakama hii kwamba miongoni mwa mashtaka ambayo anashtakiwa nayo Peter Madeleka yalikuwa katika charge sheet yenye mashtaka 10 likiwemo shtaka moja la utakatishaji fedha, na kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai shtaka hilo la utakatishaji fedha ni miongoni mwa mashtaka ambayo yapo kwenye makosa ya uhujumu uchumi ambayo huwa hayana dhamana, hivyo Peter Madeleka hapaswi kupewa dhamana hiyo. Huku mawakili upande wa utetezi wao wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi walieleza kwa siku ya jana kwamba shauri hili limerudi baada ya siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Jaji Beda alikuwa akisikiliza shauri hili ambalo awali lilifunguliwa kwa ajili ya kukata rufaa juu ya makubaliano yaliyoingilia Peter Madeleka na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya kupinga yeye kutoa kiasi cha fedha milioni 2, huku akitoa milioni 1 na laki 2 kwenye shtaka la kwanza la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, lakini pia kutoa shilingi 800,000 kama sehemu ya makubaliano kwenye plea bargaining, yani makubaliano nje ya mahakama kati ya mwendesha mashtaka wa serikali na yeye kutokana na kesi ambazo alikuwa anakabiliwa nazo mwaka 2021. Siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu 2021 ndipo makubaliano hayo yaliingiwa, akatoa kiasi hicho cha fedha. Sasa tarehe 17 ya mwezi wa 7 2023 alirudi mahakamani kwa Jaji Beda kwa ajili ya kukata rufaa, akihisi kwamba yeye kutoa kiasi hicho cha fedha ambacho ni milioni 2 ni kama alilazimishwa na aliona kama hakutendewa haki, na yeye alitaka ifutwe katika rekodi kwamba hakuwahi kuwa na hatia kwa sababu ya mazingira ambayo yalimfanya yeye aingie kwenye plea bargaining hiyo na kudai kwamba ilikiuka taratibu za kisheria. So wakati anafuatilia hilo, ndipo jaji akaeleza kwamba mchakato wote urudiwe na kila mmoja arudi kwenye position yake, kwa maana ya kwamba upande wa DPP arudi kwenye position yake, lakini pia Peter Madeleka arudi kwenye position yake, ndio akawa amekamatwa na shauri hili likaletwa mahakamani. Kwa hiyo jana kilichokuwa kinabishaniwa ni kwamba upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi, wao walikuwa wanahitaji kwamba position ya mwisho ambayo mahakama itambue ni katika ule mchakato wa plea bargaining, kwa sababu wakati wa plea bargaining kulifunguliwa shauri jingine ambalo lilikuwa ni la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, na kosa la utakatishaji fedha halikuwa miongoni mwa makosa ambayo alifunguliwa wakati wanatengeneza hati ya mashtaka ya kwenye plea bargaining. Kwa hiyo wakataka wao mahakama itambue kwamba wakirudi kwenye position zao, kila mmoja akirudi kwenye sehemu yake, basi waanzie kwenye ule mchakato wa shauri ambalo lilimpa haki mahakamani ya kufanya plea bargaining ambayo ilikuwa ni la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambalo alilipa kiasi cha fedha hicho shilingi milioni 2. Sasa wao wakasema kama wakisimamia hapo hakuna shtaka la utakatishaji fedha, na kama hakuna shtaka la utakatishaji fedha basi mteja wao anastahili kupewa dhamana kisheria, huku upande wa jamhuri ukipinga kusema kwamba hatuanzii hapo kwenye hilo shauri la pili la kufata mchakato wa plea bargaining ambao ulimpa haki ya kulipa hicho kiasi cha fedha kisheria na kuwa huru. Tunaanzia mwanzo, kwa sababu jaji anaweza kuomba kila mmoja arudi kwenye position yake, na kilichopelekea position ya plea bargaining ni hati ya mashtaka ambayo ni nambari 40 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2020. Kwa hiyo mahakama leo hii ilisema kwamba ingekuja kutoa tafsiri hiyo ya kisheria. Je, wanaanzia mwanzo kabisa ambapo kuna mashtaka 10 ama wataenda kwenye hati ya pili ambayo ilikuwa na mashtaka mawili tu ambayo yote ilikuwa ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Leo hii katika chumba cha mahakama, ikiwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023, hakimu anasikiliza shauri hili Mheshimiwa Fadhili Mberwa mbele ya chumba cha mahakama alieleza kwa kufafanua namna ambavyo jaji alitoa maamuzi juu ya rufaa ambayo ilikatwa na Peter Madeleka Na kueleza kwamba maamuzi hayo yalikuwa yakisomeka kwamba kila mmoja arudi kwenye position yake ya awali, na position ya awali ambayo ilikuwa inazungumziwa hapo ni ile ya shauri nambari 40 mkwaju mwaka 2020, kwa namna ambavyo iliandikwa na hiyo position ndio iliyopelekea plea bargaining. Hivyo kutokana na shauri hilo la uhujumu uchumi lilikuwa lina mashtaka 10, lakini katika hayo mashtaka 10 Peter Madeleka alikuwa na mashtaka 7 peke yake, huku alikuwa anashtakiwa naye ambaye ni mke wake alikuwa na mashtaka 3 peke yake. Katika yale 7 ya Peter Madeleka kuna hilo la money laundering ambalo ni utakatishaji fedha. Hivyo kutokana na sheria hana haki ya kupatiwa dhamana kutokana na kushtakiwa na moja ya kosa hilo katika yale 7 ya uhujumu uchumi ambayo yalikuwepo katika charge sheet ya mwaka 2020. Hivyo akaeleza kwamba kwa mujibu wa sheria Peter Madeleka anakosa dhamana. Baada ya maamuzi hayo, mawakili wa pande zote mbili waliheshimu uamuzi huo wa mahakama, na tulipotoka tulipata nafasi ya kuzungumza na wakili Kiranja ambaye ni Boniface Mwabukusi ambaye alitueleza kile ambacho kimetokea ndani ya mahakama.
Hoja zetu, lakini leo mahakama imesema kwamba kwa sababu uamuzi wa jaji ulitoka na kwa maoni ya au uamuzi wa hakimu uliotoka ni kwamba uamuzi ule wa jaji, moja ya mambo iliyofanya ni kufuta hata hii charge sheet iliyokuwa amended. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye charge sheet ya awali. Najiuliza, charge sheet ya awali iko wapi? Nani ameipeleka mahakamani? Kwa sababu position ya kisheria iko wazi, charge sheet inapotoka unapo amend imetoka, it ceases to exist, it is no longer there. Kwa hiyo tunazungumza na mteja wetu, nadhani tunakwenda mahakama ya juu ili kudai haki yake ya dhamana. Tunaamini swala la charge sheet ni swala la kisheria na kuna msimamo kabisa wa kisheria kwamba ni kwa namna gani pale tayari unapokuwa umefanya charge sheet, umefanyia marekebisho, ile charge sheet nyingine ina cease kuwepo, so it cannot come through the back door au it cannot just come automatically. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba subsequent charge sheet ndio charge sheet ya halali iliyoko mbele ya mahakama na si vinginevyo. Kwa hiyo tunawasiliana na mteja wetu kwa sababu tuna malengo ya kukata rufaa kwenda mahakama ya juu ili mteja wetu aweze kupata haki yake ya dhamana.
Mwisho kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo leo hii vilikuwa vya tofauti katika kufuatilia shauri hili ni kuonekana kwa kaka wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakili Alute Mughwai, ambaye alipofika mahakamani hapa aliwasalimia mawakili wenzake na kueleza kwamba amekuja kutia nguvu au kuongeza nguvu katika jopo la mawakili ambao wanamtetea Peter Madeleka, na ikawa furaha. Lakini pia wakati wa utambulisho alitambulishwa na wakili Boni Mwabukusi kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako naye kwenye shauri, akasema ni kweli yupo mahakamani, lakini kwa leo amekuja kama mtu ambaye amekuja kusikiliza shauri hili, na mara kadhaa alionekana akijadiliana pia hata baada ya kesi hii na mawakili wanaomtetea wakili Peter Madeleka. Hayo ndio yaliyojiri kwa leo. Kesi hii imeahirishwa hadi Agosti 15. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.